Wenye dhambi.
Amina.
Yesu hakufanya mabaya, lakini walimweka kifo cha aibu. Ukisoma maandiko vizuri, yanasema miaka yote walikuwa wanatoa fahari wawili. Fahari wawili walikuwa wanapelekwa hekaluni patakatifu. Fahari mmoja alikuwa anawekewa mkono na kuhani akiomba kwa ondoleo la dhambi, alafu alikuwa wanamfukuza atoke nje ya kambi, atoke nje ya nchi, maana amefanyika laana. Wakachukua fahari mwingine wakamkatakata na kuweka juu ya madhabahu, wakitoa ondoleo la dhambi, lakini haikutosha, dhambi zikaendelea kuwa nyingi. Bwana akatafuta njia, akamwita Yesu. Yesu akasema, nitume mimi, nitaenda kuokoa, nitapita katika mateso, nitapita katika shida kwa ajili ya kuokoa wanadamu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha nikwambie, hata wakati Yesu anahukumiwa, ilikuwa ni kuhani mkuu yule yule ambaye aliitwa akasema, nimwachilie nani? Wakasema tupe Baraba. Baraba akaachwa huru, akarudi uraiani, lakini akatolewa Yesu mwana kondoo kwa ajili ya wewe na mimi.
Amen.
Hata kuhani mwenyewe hakujua anachofanya, ya kwamba alikuwa anatimiza maandiko. Kwenye Agano la Kale walikuwa wanatoa fahari wawili, mmoja alikuwa anatupwa nje, mwingine alikuwa anawekwa madhabahuni, na Yesu akafanyika vile vile. Baraba akatolewa, Yesu akawekwa akuokoe. Rekariandorobobosa rabo shekeri kandorobosi.
Babu.
Wachunguzi wa theology wakajaribu kufuata na kuelekeza, wakajaribu kusoma na kueskeroji, wakagundua kwamba yule mnamwita Baraba ndiyo Barnaba. Haleluya!
Amen.
Rete koriandarababosa. Alikuwa laana, lakini baada ya kuona kifo cha Yesu akaokoka kama Paulo, na walifanya ministeri pamoja. Wote walikuwa majambazi wa zamani, wakatransformiwa wakawa watumishi wa Mungu, wakatenda kazi ya kuokoa watu. Hakuna mchungaji, hakuna thenashara alifanya kazi kama Paulo na Barnaba. Wengine wote walitembea na Yesu, walikuwa ni wavivu, lakini angalia majambazi wawili wakafanya kazi kubwa.
Amen.
Msalaba unalipa, mwambie jirani yako, mwambie msalaba unalipa, msalaba unaokoa, msalaba una nguvu, msalaba una uweza.
Msalaba unaokoa. Msalaba una nguvu. Msalaba una uwezo.
Hareboshekerianda. Damu ya Yesu imeachiliwa mara moja. Ndiyo maana alipokufa ile saa 9, pazia likapasuka vipande viwili, toka chini mpaka juu. Patakatifu pa patakatifu pakawekwa wafu, na wakaona kila kitu, ya kwamba hamtatoa tena sadaka za wanyama, hamtaingia.